Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jopo la majaji jijini Los Angeles, Marekani, Februari 18 mwaka 2025 limemwachia huru rapa maarufu kwa jina la A$AP Rocky baada ya kumkuta hana hatia katika mashtaka mawili ya uhalifu ya kushambulia kwa silaha yaliyokuwa yakimkabili kutokana na tukio la mwaka 2021 dhidi ya msanii mwenzake wa hip hop huko Hollywood, Marekani. Rocky ambaye ni mpenzi wa mwanamuziki Rihanna na baba wa watoto wao wawili, mara baada ya kutolewa hukumu aliruka kwa furaha na kujitupa moja kwa moja kwa mashabiki wake mahakamani hapo. Alikumbatiana na wafuasi wake huku shangwe kubwa zikisikika ndani ya mahakama. "Asanteni kwa kuniokoa," Rocky aliwaambia majaji 12 waliotoa uamuzi huo. Rapa huyo alishtakiwa kwa kumwelekezea bastola aliyekuwa rafiki yake Terrell Efron wakati wa ugomvi mkali, kisha kufyatua risasi mbili kuelekea kwa Efron katika mzozo wa pili. Matukio yote mawili yalitokea tarehe 6 Novemba mwaka 2021. Kwa mujibu wa Efron, alipata jeraha dogo baada ya risasi kugusa vifundo vya vidole vyake. Hata hivyo, mawakili wa Rocky walitetea kwamba silaha iliyohusika ilikuwa ni bastola ya maigizo iliyotumiwa kwenye video ya muziki na kwamba ilifyatua risasi bandia. Pia walidai kuwa Efron ndiye aliyekuwa mchokozi katika tukio hilo. "Tunamshukuru Mungu kwanza," Rocky alisema nje ya mahakama akiwa amesimama kati ya Rihanna na wakili wake. "Hili ni jambo la kushangaza. Najihisi mwenye bahati na nashukuru kuwa huru sasa hivi na kuzungumza nanyi," aliongeza. Rihanna alihudhuria mahakamani mara kadhaa, na wakati wa kesi hiyo kuna wakati aliwaleta mahakamani watoto wao RZA mwenye umri wa miaka 2 na Riot mwenye umri wa mwaka mmoja kushuhudia hoja za mwisho za kesi hiyo. Iwapo angekutwa na hatia, Rocky alikuwa anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 24 jela. Kifungo hicho ndicho kilichokuwa kinamchanganya Rihanna.
Case. We said from day one he was innocent.
CIA.
He turned down a plea for almost no jail time because he was innocent. And I've always said this was an extortion. The extortion played out live in color in court. We've always said what it says is that the district attorney should look long and hard at prosecuting Tyrell Efron. We've said that from day one.
Selective prosecution.
We've said that from day one. They should do it now. They have him admitting to perjury. They have him committing extortion. The jury saw through it and came to an enormously quick and speedy verdict, the right verdict, and we thank this jury.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.